Asante kwa kuichagua EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika HOTMIX habari pamoja na mjadala. Jina langu ni Elikuna Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi. Utakuwa naye Belinda Semtande, na katika michezo nitarejea mimi katika habari hizo na pamoja na mjadala leo utaongozwa naye Samson Charles. Karibu sasa tukuhabarishe kwa taarifa mbalimbali ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Hapa kule mkoani Mwanza, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amezindua mradi wa usambazaji wa maji safi na usafi wa mazingira wa Namongo, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, ambapo ametaka wananchi kutunza vyanzo vya maji pamoja na miundombinu ya maji ili iweze kudumu. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Rais Dr. Magufuli amesema bila maji uhai wa binadamu utakuwa mashakani na kwamba uzinduzi wa mradi huo unaenda sambamba na utekelezaji wa miradi mingine ya usambazaji wa maji safi katika maeneo ya Misungwi na Magu yenye gharama ya shilingi bilioni 69.3 ambao ni ushirikiano wa serikali pamoja na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya na Shirika la Maendeleo la Ufaransa. Aidha, Rais Magufuli amewataka wazazi kusimamia maadili ya watoto wao ili kuepuka kuwepo kwa matukio ya wanafunzi wa kike kupata mimba wakiwa shuleni. Rais ameendelea kusisitiza kuwa katika uongozi wake hataruhusu mwanafunzi aliyepata mimba kurudi shule na ameagiza kuchukuliwa hatua kwa mkuu wa shule atakayepokea mtoto ambaye amejifungua.
Hapa jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi ameliagiza jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kumkamata mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee kwa kosa la kutoa lugha chafu na dhihaka na uchochezi dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi kwa ujumla. Samson Chaza nayo taarifa hii zaidi.
Bwana Hapi ameagiza mbunge huyo kukamatwa, kukaa korokoroni kwa saa 48, kuhojiwa na kuchukuliwa hatua nyingine za kisheria kwa maneno aliyoyatoa jana wakati akiongea na waandishi wa habari makao makuu ya Chadema mtaa wa Ufipa, Kinondoni jijini Dar es Salaam. Amesema maneno aliyoyatoa Mheshimiwa Mdee ni lugha ya matusi yenye lengo la kuleta uchochezi unaoweza kuhatarisha amani na utulivu. Hivyo basi yeye kama mkuu wa wilaya hatomvumilia mwanasiasa yeyote atakayethubutu kutoa kauli za matusi dhidi ya rais au zenye mwelekeo wa kuleta uchochezi katika wilaya yake.
Machafu ya aina hiyo ni jambo ambalo ni hatari kwa amani na usalama wa nchi yetu. Kwa mamlaka niliyo nayo, kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa kifungu namba 15, naagiza Halima Mdee akamatwe na jeshi la polisi, awekwe ndani kwa masaa 48 kwa mujibu wa sheria, ahojiwe na afikishwe katika vyombo vya kisheria ili aweze kutusaidia kujibu matusi haya ambayo ameyatoa dhidi ya rais wetu. Kwa hiyo vyombo vimkamate. Wakati bado vinaendelea kufanya kazi ya uchambuzi na mahojiano, mimi kama mkuu wa wilaya, mlinzi wa amani wa wilaya yangu, natumia masaa yangu 48 kuanzia pale atakapokuwa amekamatwa, akae korokoroni aweze kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Wakati ukiendelea kutafakari kuhusiana na taarifa hiyo, serikali ya Sudani Kusini imeiomba Tanzania kuisaidia katika utoaji wa mafunzo mbalimbali kwa wataalamu wake hasa wa sekta ya afya, kilimo na kupatiwa walimu wa lugha ya Kiswahili kwa sababu taifa hilo linataka kuanza kufundisha lugha hiyo kwenye shule mbalimbali nchini humo. Miriam Makala anayo taarifa hii zaidi.
Makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Sudani Kusini Jenerali Taban Deng Gai ametoa maombi hayo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya Sudani Kusini kupitia jumuiya mbalimbali hususan Jumuiya ya Afrika Mashariki katika juhudi zake za kutafuta amani ya kudumu pamoja na kuvumilia kadri inavyowezekana hasa wanapopitia changamoto mbalimbali kufikia amani hiyo.
Kwa upande wake, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameihakikishia serikali ya Sudani kuwa Tanzania itakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za kijamii, ikiwemo juhudi za uimarishaji wa hali ya ulinzi na usalama katika taifa hilo. Wakati huo huo, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Mauritius Anurood Jugnauth, na ametumia sehemu ya mazungumzo haya kuwakaribisha wawekezaji kutoka taifa hilo kujua kuwekeza katika sekta mbalimbali nchini. Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania itaendelea kudumisha na kuendeleza mahusiano yaliyopo kati ya mataifa hayo mawili na Tanzania itaendelea kujifunza zaidi kutoka kwa nchi ya Mauritius, hasa namna ya kuimarisha shughuli za utalii na namna bora ya kuongeza uzalishaji wa sukari ili kukabiliana na uhaba wa bidhaa hiyo.
Mapinduzi ya viwanda, nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi Kusini mwa Afrika SADC imeanza mchakato wa kutambua na kuendeleza mapinduzi ya viwanda ili kuchochea ukuaji wa uchumi katika nchi wanachama na ustawi wake. Lois Joseph anayo taarifa hii inayofafanua zaidi.
Nchi hizo ikiwemo Tanzania zinalenga kuwa na uwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda ili kukuza ajira na kuinua wajasiriamali wadogo na wafanyabiashara wakubwa, kuchangia ukuaji wa uchumi. Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Rasilimali ya TIB Bwana Charles Singili amesema wadau wote wa maendeleo kutoka serikalini na sekta binafsi ndani ya jumuiya hiyo watashirikiana katika utekelezaji, uzalishaji wa viwanda na kwamba miradi yote ya viwanda itawezeshwa ili kufikia lengo linalokusudiwa.
Company can come in and say we can partner with the TIB.
Naye afisa mtendaji mkuu wa SADC Bwana Stuart Kufeni amesema ili kuonyesha dhamira ya dhati ya jumuiya hiyo wanalenga kukutana tarehe 6 na tarehe 7 mwezi huu nchini Tanzania kujadili njia madhubuti za kuwekeza katika viwanda kwa nchi za jumuiya hiyo, ambapo mgeni rasmi katika mkutano huo atakuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Hii. Sasa kwa umoja wenu mnaweza pia kuattract kutoka kwa bilateral financial institutions zingine ambazo zilizoko nje hata ya zone hii kuweza kushiriki kwenye uwekezaji huo. Lakini kama alivyosema, jambo ambalo ni la msingi ambalo linafanywa na taasisi hizi ambalo kwa kweli limekuwa likituchelewesha katika sehemu nyingi ni maandalizi ya miradi kufikia mahala ambapo ukiutizama mradi huu mtu anasema sasa naweza nkaweka hela, naweza nkawekeza hapa kwa sababu naona unaweza ukarejesha kwa namna hii.
Na shirika la biashara na maendeleo la Umoja wa Mataifa limeitaka Tanzania kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege, barabara na usafiri wa ndani ambayo itawezesha kujipatia fedha za kigeni na kufikia fursa za kiuchumi kupitia sekta ya utalii. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Katika mkutano wake uliowakutanisha wadau wote katika sekta ya utalii nchini kujadili ripoti ya maendeleo ya kiuchumi ya mwaka 2017 kwa nchi za Afrika, UNCTAD imesema ili Tanzania ikuze kipato chake na kujitangaza vyema, kuna haja ya kuunganisha fursa zote za kiuchumi na sekta ya utalii ikiwemo miundombinu na kilimo. Katika mkutano huo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki amesema Tanzania inafanya jitihada kubwa kama kuinua sekta ya utalii kwa kufanya maboresho ya kisera, kubadili sheria na uhifadhi wa maeneo 500 ya kale kote nchini, pamoja na kustawisha fukwe za bahari, huku uhifadhi wa maliasili na vinginevyo vikiboreshwa.
Kuna tatizo moja ambalo huwa linatokea kwenye nchi za Afrika ambalo ni upotevu wa mapato. Huo upotevu wa mapato unatokana na hali halisi ya kwamba lazima hizi nchi ziagize bidhaa kutoka nje. Sasa unapoagiza bidhaa kutoka nje ili uendeshe sekta yako ya utalii, manake ni kwamba unatoa mapato ambayo yangetakiwa kuzunguka katika uchumi yanatoka nje ya nchi ili wewe uweze Kupata bidhaa.
Kwa upande wao wadau wa sekta ya utalii ina nafasi kubwa ya kuinua uchumi, huku wakisisitiza kuwepo kwa msukumo wa utalii baina ya nchi za Afrika.
Kumbe ni muhimu kwamba tuangalie nchi jirani na tuwasaidie ili kuwepo na amani kwenye nchi zao, ili tuweze kuwavutia zaidi watalii wa nje na wa ndani. Nadhani kwamba ni vizuri kuweka sawa kwamba ripoti hii haiongelei tu watalii wa nje. Inasema kwamba kumbe kuna nafasi kubwa sana kuhusu utalii wa ndani na utalii kutoka nchi moja ya Afrika kwenda nchi nyingine ya Kiafrika.
Vitu vya msingi sana ambavyo vinategemewa humu kwenye hii ripoti ni serikali kuboresha zaidi yale mazingira ya ushiriki.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Taarifa hiyo ya Lois Joseph inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je Wajua.
Je, wajua?
Kati ya mashauri 53 ya kupinga uchaguzi wa ubunge yaliyofunguliwa mahakamani baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, serikali ilishinda mashauri 52 na kushindwa moja.
Je, wajua?
Na mtazamaji, sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda Materu na mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Gharama za kilimo zinazowakabili wakulima wengi nchini kama vile uandaaji mashamba, upandaji na uvunaji wa mazao zitapungua na kufikia nusu ilivyo hivi sasa baada ya taasisi ya Agricom Africa kuingiza nchini pembejeo za kisasa za kilimo zinazoendana na mazingira ya hapa nchini. Mbali ya uingizaji nchini pembejeo za kilimo, taasisi hiyo pia imeingia makubaliano na makampuni kadhaa ya utengenezaji wa zana za kilimo, ambapo pia iko mbioni kujenga kiwanda cha kisasa cha kutengenezea matrekta. Kutoka barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, Njonanje Samuel ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi mkuu wa Agricom Africa Bi Angelina Ngalula ametoa ahadi hiyo mbele ya mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini Dr. Reginald Mengi alipotembelea maonesho ya 41 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam.
Harvesting sasa hivi iko kwenye 120,000 mpaka 170,000. In the next 2 years tutaishusha mpaka 70,000 au 60,000 ikiwezekana, ili mkulima sasa aweze kufaidika na kilimo.
Baada ya kupokea maelezo kutoka kwa Bi Ngalula, Dr. Mengi amefurahishwa na jinsi mwanamama huyo alivyoonyesha uthubutu wa jinsi sekta binafsi nchini inavyoweza kuwekeza kwenye kilimo, hatua ambayo inachochea juhudi za serikali za kufikia azma ya uchumi wa viwanda.
Na ukisha sema naweza, you are halfway there. Yes, yeah. Yeah, tofauti. Mmoja anasema siwezi, mimi ni mwanamke, mimi siwezi, sina elimu ya kutosha nyingi, siwezi, sina fedha. Lakini it's part of all that huwa anasema naweza. Yeah. Na hata tunapozungumzia Tanzania viwanda, watu wengine bado hawaoni, kwa sababu hatukuzoea kuwa na viwanda, bado wanadhani kwamba hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Lakini tukisema tunaweza, viwanda vitajengwa na vitakuwa pia.
Na Watanzania wameshauriwa kujenga utamaduni wa kununua bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ili kukuza soko la bidhaa hizo sambamba na kuwajengea uwezo wa jasiriamali wadogo, hatua ambayo itasaidia kukuza uchumi wa nchi. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa inayosomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Na wateja mbalimbali wanaokwenda kwenye maonesho ya biashara ya 41 ya kimataifa ya Dar es Salaam, ambao wamesema utaratibu kama huo ndio uliosaidia nchi kadhaa duniani kupiga hatua kiuchumi zikiwemo zile za bara la Asia.
Yaani lengo langu la mimi kuwa hapa ni kwamba nataka niwainue hawa wakina mama, na ndio maana nimeona nitoke Morogoro nije kuweza kununua vitu ambavyo wanavitengeneza, kwa sababu naamini vile vitu wanavyovifanya kwa namna moja ama nyingine vinaongeza tija kwenye uchumi wa nchi, lakini pia vinasaidia kwenye familia zao kwa sababu wanapata pesa kama kipato.
Baadhi ya washiriki akiwemo mjasiriamali aliyejiajiri kupitia uongezaji thamani zao la korosho BC wa Rajab amesema wamejipanga kuhakikisha wanaiunga mkono serikali katika mpango mzima wa uchumi wa viwanda kupitia uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo vya kuchakata mazao.
Vidogo, na tuko chini ya shirika la viwanda SIDO, na pale tumepata ufadhili wa mitambo ya kubangulia korosho na tunabangua hizi korosho, tunatoa pia ajira kwa wenzetu wengine wabanguaji. Kwa hiyo tuna mitambo pale pia tumesaidiwa na UNIDO, lakini tunapata mafunzo kutoka SIDO na tunafanya hii kazi ya kuendeleza viwanda vidogo kwa kubangua korosho.
Watanzania tukiwa tunashauriwa kununua bidhaa za ndani ni kati ya habari yetu ya biashara ambayo inahitimishwa hivi sasa. Na mtazamaji tu nitakurudisha kwake Elikunda Materu, mimi naitwa Belinda Semtandi.
Belinda, asante sana kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na mtazamaji, karibu sasa katika michezo na burudani. Mimi ni Elikunda Materu, na tukianzia na habari za hapa nchini, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kesho kinatupa karata yake katika mchezo wa nusu fainali ya michuano ya COSAFA dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa zaidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema katika mchezo huo upo uwezekano wa kumkosa mshambuliaji Mbaraka Yusuf ambaye ni majeruhi, ambapo ameongeza kuwa mbali na kocha Salum Mayanga kumuita John Bocco katika michuano hiyo, lakini Bocco atatumika pia katika kuongeza nguvu katika michuano ya kuwania kushiriki fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani.
Mbali ya michuano hii kufika hatua nusu fainali na kwenda kuelekea kwenye fainali, amemuingiza John Bocco kwa sababu ya achezi nje ya mipaka ya Tanzania, anacheza ndani ya mipaka ya Tanzania. Na mtakumbuka kwamba timu yetu ya taifa inadhaminiwa hii na Serengeti Lager, ni kwamba tarehe 15 itakuwa na mchezo dhidi ya Rwanda, mchezo wa kuwania kucheza fainali za Kombe la Mataifa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa hiyo katika kikosi cha wachezaji 22 kiufundi, mwalimu tayari alikuwa na majeruhi Chilunda, amekuja kuongezeka Mbaraka Yusuf. Kwa anakupa ana majeruhi wawili, kwa akabaki wachezaji 20 kamili katika 22 alikuwa nao. Wakati huo huo mwalimu anatarajia asiwepo na wachezaji wawili kwenye mechi dhidi ya Rwanda ambao ni Elias Maguri na Thomas Ulimwengu. Kwa hiyo utaona kwamba anapungukiwa na wachezaji wanne kwa wakati anaelekea kwenda kucheza na Rwanda. Kwa msingi huo ikabidi sasa mlete Bocco ili kwenye eneo la ushambuliaji aongeze nguvu.
Katika kujinoa katika michezo, mlinda mlango wa zamani wa Yanga, Simba na timu ya taifa ya Tanzania Ivo Mapunda ametaka magolikipa hapa nchini waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya mafunzo yatakayofanyika Julai 14 mwaka huu chini ya mkufunzi Dragos Marek kutoka nchini Poland mwenye leseni A ya UEFA. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa zaidi.
Ivo Mapunda amesema kliniki hiyo itasaidia kukuza zaidi uwezo wa magolikipa hapa nchini, huku akiongeza kuwa bado kumekuwa na mwitikio mdogo kwa walinda mlango hapa nchini kuthibitisha ushiriki wao katika mafunzo hayo.
Lengo la kuweka hii clinic ni kujaribu kuwapiga msasa magolikipa pamoja na walimu wa magolikipa. Na bahati nzuri ni mgeni ambaye amekubali kuja kututembelea katika kituo chetu cha Ivo Mapunda Sports Center, na amekubali kujaribu kutupa hiyo semina magolikipa wote wa hapa kwetu, wa hapa Tanzania. Kwa hiyo haijalishi ni golikipa wa daraja la kwanza, la pili, la tatu, hata makocha pia, makocha wote ambao wanafundisha magolikipa, hata wale makocha wa kawaida ambao wanataka pia kuongeza knowledge kwenye swala la goalkeeping. Kwa hiyo ni mgeni ambaye anatoka Poland, anaitwa Marek Dragos. Yeye ni instructor, ni mkufunzi mwenye leseni A ya UEFA. Kwa hiyo anakuja kutembelea kituo chetu cha Ivo Mapunda Sports Center. Ujio wake pia unakuwa na faida si kwa Ivo Mapunda Sports Center, lakini kwa magolikipa wote ambao nimeamua kuwashirikisha.
Na mtazamaji, nikukumbushe jana ilifanyika draw ya Sprite B-Ball Kings ya nusu fainali ambapo timu zilizoingia nusu fainali ni na Fly Dribblers ambayo itacheza na Mchenga B-Ball Stars, TMT ambayo itacheza na Kurasini Heat Na mechi hizi zitachezwa mara tatu katika siku ya tarehe 15 mwezi wa 7, tarehe 22 mwezi wa 7 na tarehe 29. Kumbuka taarifa hizi ambazo tumekuletea na zingine nyingi ambazo tujakuletea mahali hapa unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Lakini kesho katika East Africa Breakfast kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi utakutana naye Benedict Misani ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambaye atazungumzia kuhusiana na madhara ya watoto kujilea wenyewe na jinsi gani wazazi wanaweza kulinganisha kutumia muda wao vizuri kwa ajili ya kukaa na watoto wao na kuwafunza mambo mbalimbali. Lakini unaweza ukajuzwa zaidi. Je, unafahamu dhana ya kinga ya bunge inamaanisha nini? Basi utaweza kupata ufafanuzi huu mkubwa zaidi, lakini pia usikose kuanzia hiyo saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi ndani ya East Africa Breakfast kwenye East Africa Radio. Na kwa kufikia hapo sina la ziada mtazamaji, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi, mimi ni Elikunda Materu, lakini nikukumbushe kuwa rangi ya puto au rangi hairushi puto kamwe. Na nikutakie usiku mwema.